Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Anauliza swali, anasema inaswihi, je, inaswihi kuchanga pesa watu kama 30 za kununua ng'ombe ya siku ya Idi ya kuchinja? Inaswihi ikiwa kwamba hawana uwezo mmoja mmoja wa kununua mbuzi au kondoo, mmoja mmoja hana uwezo wa kununua mbuzi au kondoo, inasihi. Au wasaba miongoni mwao kama hawana uwezo wa kununua ng'ombe, ndio inaswihi. Ikiwa kama wakijichanga wao 30 wataweza kununua ng'ombe, lakini kwa mmoja mmoja hatakuwa na uwezo wa kununua mbuzi, au wasaba miongoni mwao hawawezi kununua mbuzi, kuliko kukaa bila kuchinja, bora wachange hao watu 30 wanunue ng'ombe, wanapata thawabu za kulisha nyama, lakini hawapati thawabu za kichinjo cha Idi. Wanapata thawabu za kuchinja ng'ombe na kulishiza nyama na kutoa sadaka ya nyama na sadaka ya kutoa nyama. Wanaingia kwenye kauli nyingi sana za kupendekeza kulisha, wayutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, na wanalishiza chakula maskini na mayatima na waliokamatwa. Na aya nyingi sana zinazohimiza watu kulishiza na kuchinja, wanaingia katika hizo aya. La siyama sasa ikiwa ni siku ya Eid, siku bora kabisa ya watu kuchangia kwa pamoja, wanapata thawabu nyingi. Lakini ikiwa kama wako na uwezo wa kuchinja mbuzi mmoja wao miongoni mwao, au wakijichanga wasaba miongoni mwao wanaweza kuchinja ng'ombe, basi hawaruhusiwi kufanya hicho kitendo, na inalazimika wafanye wajibu wao, kwa sababu hicho kitendo kikifanya watu 30 kuchinja ng'ombe ni kitendo cha wajibu, cha mustahaba, kitendo kinapendeza. Sasa haijuzu mtu kufanya kitendo cha kupendeza na ana uwezo wa kufanya kitendo cha kuwajibishwa. Ibn Hajar al-Asqalani ananukuliwa anasema, man shaghalahu an-naflu 'an al-fardi fahuwa maghrur, wa man shaghalahu an-naflu 'an al-fardi fahuwa ma'dhur. Mtu akikoseshwa kufanya jambo la wajibu wake kwa sababu ya jambo ambalo sio la wajibu, la pendekezo, basi huyo alipumbazika kabisa, ni mpuuzi, alipumbazika. Na mtu atakayeshughulishwa kufanya jambo la wajib, atakayeshughulishwa akaacha jambo la sunna, jambo la pendekezo kwa sababu ya kushughulika na jambo la wajib, huyo anapewa udhuru, anapewa msamaha. Yani maana yake katika watu 30 wakisema sisi tuko na uwezo wa kuchinja mbuzi, wakatoka katika hilo jambo la kuchinja ng'ombe wakachinja mbuzi, walifanya wajibu wao, wamesameheka, wako na udhuru, hawana tatizo mbele ya Mungu. Lakini wakiwa wako na uwezo wa kufanya wajibu wao wakaacha, wakaingia katika hilo jambo la pendekezo la kuchinja mbuzi ng'ombe watu 30, wanakuwa walifanya upuuzi na wanalaumika kwa Allah na wanapata dhambi. Kwa hiyo ikiwa mtu atasema basi mimi nitakuchangeni, niko na uwezo wa mbuzi, nitachinja mbuzi na nitachanga katika watu 30, sitajitoa, nurun ala nur, anakuwa anafanya wajibu na sunna, inapendeza. Kwa hiyo hali mbili ambazo zinanidhihirikia sasa hivi ndio haijuzu kwa hiyo hali yenu ya watu 30 kwenye ng'ombe moja, wallahu a'lam.